Akizungumza katika mkutano wa wananchi wa kijiji cha Matui, kata ya Matui, wilayani Kiteto mkoani Manyara, baadhi ya wananchi hao wamesema sheria, mila na tamaduni za Kiafrika zinakataza ushoga, lakini vitendo hivyo vinaendelea kujitokeza na kuiomba serikali kuingilia kati.
Tanzania hatutahitaji jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu alionyesha mwanamke na mwanaume. Sasa hii sidhani hata wanyama wanafanya nini.
Shoga katika kata yetu hii ya Matui hatutaki kuisikia kabisa na tunaipiga vita sana. Athari zake ni mbaya, maanake watoto wanatuharibia watoto wetu. Watoto wataacha kufanya kazi zao, watoto wataacha kusoma kwa sababu ya ushoga, maanake watu wanasikia wamekuja na hela nyingi.
Yaani mambo haya tulikuwa tukiyasikia kwa wenzetu huko nchi za mbali, lakini sasa kama imefika mpaka wilaya yetu ya Kiteto, mpaka mheshimiwa wetu diwani kata ya Matui kaenda kayakuta na akaja akatuelekeza, kiukweli ni jambo la hatari sana.
Diwani wa kata ya Matui Saidi Ndimboi amesema ili kukomesha vitendo hivyo kuna kila sababu ya watu wanajihusisha na ushoga kinyume cha sheria ya Tanzania wachukuliwe hatua.
Sasa na wao wanadai wahudumiwe, ni wanaume kwa wanaume, wanadai wapewe haki. Haya maneno haya ni mabaya sana. Kama hamtaweza kuyasikiliza hapa ninavyozungumza, mtayasikia ikiwa kwenye majumba yenu.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbarak Batenga ameonyesha kukerwa kwake na vitendo na kuonya wananchi wanajihusisha kuacha mara moja, kwani sheria itafuata mkondo wake.
Tunayo katiba ya nchi yetu, lakini pia tunazo sheria. Sheria tulizonazo zinatokana kwanza na katiba yetu ya nchi, lakini la pili zinatokana na mila na desturi zetu. Kwa hiyo tunazo mila na desturi zetu nzuri, na katika maeneo yote ninayozungumzia, iwe katiba, iwe ni sheria, iwe ni mila zetu wenyewe, iwe ni dini zetu, hakuna mahali ambapo vitendo hivi vinaruhusiwa na vitendo hivi vimekemewa. Ukienda kwenye vitabu vya dini, hata ukija kwenye mila zetu. Kwa hiyo ndio maana kila mtu sasa hivi swala hili limekuwa linaleta taharuki ndani ya jamii. Lakini kwa jinsi ambavyo watu wanachukulia hiyo taharuki waliokuwa nayo, mimi nafurahi kwamba taharuki manake ni tahadhari. Ukiona watu hawashtuki kwenye jambo, ogopa. Lakini kama unaona kabisa kwamba kuna watu wanaona hili linataka kuleta taharuki, manake hiyo ndio tahadhari yenyewe.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.